Endelea na somo letu ambalo ni aina ya Linda box. Hii Linda box tuliojifunza mwanzo ni Linda box tu ya kawaida, lakini tunakwenda kujifunza ni Linda box ya solo, yaani unakuwa unaiona ni Linda box lakini imemwaga. Kwa hiyo mtindo wa kukata Linda box wa gauni na Linda box ya sketi ni ule ule. Kwa mfano hapa vipimo vyetu tulisema kiuno ni 26 na urefu ni 22, lakini pia kama ni gauni, gauni letu lina urefu wa 36 na hafu ina 14. Kwa hiyo hafu tukitoa ile 14 tunabakiwa na kipande cha chini ambacho kinakuwa kina urefu wa 22. Basi hichi ndio kitambaa chetu ambacho tunakwenda kukata, na ikumbukwe tulisema kwamba Linda box yoyote inakuwa ni mara tatu ya kiuno halisi. Kiuno chetu sisi ni 26. Tutagawa kipande cha mbele peke yake na kipande cha nyuma peke yake. Kwa hiyo kipande cha mbele kitakuwa kina 13 na nyuma 13. Kwa hiyo 13 mara 3 tunapata 39. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tuna upana wa 39, sawa? Kwa hiyo tutakwenda kukunja kitambaa chetu solo. Tutakunja namna hii kama sambusa. Kisha nitapima urefu ambao urefu nimesema ni 22. Kwa hiyo 22 iko hapa. Na tumesema kipande kimoja kinatakiwa kiwe kina 39. Lakini hapa nimekunja mara mbili. Kwa hiyo ni sawa na 10. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe tuna 19. Okay. Kwa hiyo huku kutoka huku mwanzo mpaka hapa ni 22 iko hapa. Utaongeza na inchi moja ya kushonea, kwa hiyo itakuwa kwenye 23. Unaona? Kutoka hapo tutatengeneza duara namna hii. Tape measure nitaweka kwenye pembe huku, kisha nitachora mstari namna hii. Na kwenye huo mstari sasa ndo natakiwa niwe na 10 na ngapi? Niwe na 19 na nusu. Unaona? Hapa nina 16 na nusu. Kwa hiyo nimepeleza inchi 3. Kwa sababu mimi sitaki kutumia kitambaa kikubwa sana, hizo inchi 3 nitazipotezea, nitaziacha tu. Lakini wewe akilini kumbuka inatakiwa iwe mara tatu. Mimi nitazipotezea namna hiyo. Nitaendelea na huku tena, nitachora, nitaweka tape measure kwa huku juu namna hii, mnaona? Halafu nitarudi kwenye urefu unapoishia hapa. Nitaanza kuchora, nitachora, nitachora mpaka mwisho. Ngoja niwaonyeshe inavyoonekana. Kwa hiyo inaonekana namna hiyo. Baada ya hapa sasa nitakwenda kutoa kopi ya hichi kipande. Basi nitakata. Nitakwenda kutoa kopi ya kipande hichi tena. Wakati tunatengeneza kipande cha pili nitaachia na sehemu ya zipu. Namna hii wapendwa, kwa mnaweza kuona huku pembeni nimeachia kama inchi 1.5 kwa ajili ya zipu, kwa hiyo nitakwenda kupachanisha pia. Na nitaweka alama hapa sehemu ya zipu, kwa hiyo nita notch namna hii. Pia hapa katikati nitakwenda kuweka alama hivi. Baada ya hapo na huku nitachia kama inchi 1 huku. Kwa hiyo pia hapa nitaweka alama namna hii. Na hapo kwenye hii inchi 1 nitaweka alama. Ina maana marinda yangu yanatakiwa yaishie hapa kwenye hii inchi 1 ibaki kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo hapa nimeweka alama 4, ina maana ninataka niwe na marinda manne, kwamba hapa nimeachia inchi 7, inchi 7, inchi 7 kote. Kwa hiyo nitakuwa na marinda manne, lakini mimi nataka niwe nayo matatu tu. Okay wapendwa, kwa hiyo tutakwenda kukata section za 10.5, hapa na 10.5, hapa na 10.5 na huku nina 10.5, kwa sababu nakwenda kutengeneza Linda box tatu tu kwa mbele. Kwa hiyo hapa kwenye hii 10.5 ya kwanza nitakwenda kuangalia nusu yake ambayo ni 5 na robo namna hiyo. Kwenye 5 na robo hivyo nitakisini hapa, nitahakikisha nakunja huku kwa ndani panakuja kugota kwenye hii 5 na robo, sawa? Hapa hivi. Alafu na huku nje pataishia hapa. Unaona? Kwa hiyo nitaweka alama hii sehemu, lakini pia ikumbuke kwamba kitambaa chetu hatujakizidisha, maana tulipeleza kama tulishia 26 badala ya 20, tulishia 16 na nusu badala ya 19 na nusu, na hapo ilikuwa imekunjwa mara mbili. Kwa hiyo vipimo vyetu lazima tuviweke kwa mbali mbali. Kwa hiyo kama ni marinda matatu, Ambapo kwa mbele tuna kiuno cha 26. Kwa hiyo 26, 13, 13 kigawa kwa 3 unapata kama 4.5. Kwa hiyo kila linda box linatakiwa liwe na 4.5. Kwa hiyo tena hapa nitakuja tena, alama yangu iko hapa, nitakuja niishie hii sehemu, unaona? Lakini nitahakikisha wakati huu unapoishia hapa, ili linda box hili lote liwe na 4.5, ili nisije kupeleza kitambaa changu. Kwa hiyo hapa nitapima nihakikishe kama ni 4.5. Kama haifiki nitaendelea kulisogeza mpaka nihakikishe inafika 4.5. Kwa nikipima hapa niko na 4.5. Kwa hiyo hapa ni sawa. Namna hiyo. Hilo la kwanza. La pili tena nitafanya hivyo hivyo, nitakuja nikunjie huku na nyingine nitakuja niishie kwenye hii point. Lakini wakati huo nitakwenda kuangalia kama nina 4.5. Yaani hili linda box kama liko lina 4.5. Hapa kama halifiki nitaendelea kusogeza mpaka nihakikishe napata hiyo 4.5. Kwa mfano hapa nimeshapata 4.5. 4.5 hivyo. Na huku tena nitafanya hivyo, nitavuta nyingine itakuja upande huu hapa na nyingine itakuja ishie hapa. Wakati huo pia nitapima kama niko na 4.5. Okay, imezidi kidogo, kwa hiyo nitapunguza mpaka nipate hiyo 4.5. Hapo iko sawa, ambayo yako matatu. Kwa hiyo natakiwa niwe na 13. Kwenye haya malinda natakiwa niwe na 13. Kwa hiyo utapima kuanzia linda linapoanzia mpaka hapa. Unaweza kuona hapa niko na 13. 13 iko hapa, unaona? Kwa hiyo hii ni ncha ya kushonea na huku ni ya kushonea. Kwa hiyo hebu ngoja tusimamishe muweze kuiona malinda yalivyo, yako vizuri kabisa, yanapendeza. Kwa hiyo sababu nimevurugua, ngoja nirudishe tena. Huku chini utakuwa umepinda, yani umepapinda kwa huku chini vizuri, umefanya hemming huku chini kote, halafu ndo unayapanga marinda, unanyoosha. Sasa hakikisha unatumia pasi ya mvuke ili marinda yako yaweze kunyoka vizuri. Kwa hiyo hichi ni kipande cha mbele, nadhani mpaka hapa mmeelewa wapendwa vizuri kabisa. Na vipande vya nyuma ikumbuke viko viwili, ni viko viwili kwa sababu kuna sehemu ya zipu. Kwa hiyo pia hata nyuma tutafanya hivyo hivyo. Ikumbuke tunataka kila kipande kiwe na linda 1.5, linda 1.5 ili jumla yapate kuwa matatu, unaona? Kwa hiyo hapa tutaangalia tuna 16, unaona? 16 tukigawa mara ngapi? Mara tatu tunapata kama 5.5, kama 5 hivi. Kwa hiyo tutahakikisha hapa ndio sehemu ya zipu. Tutapima 5 ya kwanza, 5 ya pili, 5 ya tatu, unaona? Kwa hiyo hapa iko robo na hapa ni robo na hapa ni robo. Kwa hiyo hili ni linda zima linalojitosheleza. 5 na hii 5 inakuwa 10. Alafu hii 5 nyingine inakuwa ni nusu linda. Unaona, kwa sababu hapa tumepima 5 5 5. 5 na hii 5 linda box zima na jingine nusu. Kwa sababu huku tutaweka zipu, kwa tutahakikisha linda box letu linakuwa maeneo haya, unaona? Ehe, linaishia maeneo haya. Lakini kumbukwe kwa sababu nyuma pia tuna 13 lakini tuna vipande viwili, kwa hiyo sawa na 6.5, unaona? Kwa hiyo tunatakiwa tubakie na 6.5. Kwa hiyo kama ni 6.5, linda box la nusu linda box ni hili hapa. Tutalibana kwanza ili tutengeneze linda box ambalo ni zima. Kwa hiyo hapa ndo katikati ya linda box ambalo ni zima, na linda box ambalo ni zima linatakiwa liwe na inchi 4, inchi 4 na robo, halafu ambalo ni nusu liwe na inchi 2.5 na robo pia, ili kutimiza 6.5, unaona? Kwa hiyo hapa kwanza hivi. Kwa hiyo kila upande liwe angalau lina inchi 2, hapa liko lina 2 na vipoint kidogo. Na upande wa pili tena linatakiwa liwe kama na inchi 2, ngoja tufungue hapa. Liwe kama lina inchi 2 na vipoint tena ili kuweza kutimiza 4 na robo. Kwa hiyo 4 na robo hapa tayari iko. Libana namna hiyo. Alafu hili jingine pia linatakiwa liwe, kwa hiyo hili litageukia hivi, sawa?
Tutageukia namna hii hivi. Kwa hiyo hapa tena liko lina 2 na robo. Kwa hiyo tutafunga namna hii. Tukifunga hivyo tutahakikisha kwa kupima tuwe tuna 6 na ngapi? 6 na nusu. Kwa hiyo 6 na nusu hapo kwenye marinda kuna 6 na nusu. Ukitoka hapa mpaka hapa ni 6 na nusu. Kwa hiyo tutaweka pembeni, tutakuja tutengeneze tena na kipande cha pili cha nyuma. Sehemu ya zipu hii hapa. Tutapima kama tulivyofanya inchi 5 ya kwanza, 5 ya kwanza, 5 ya pili, 5 ya tatu, unaona? Kwa hiyo tutaanza kwa kutengeneza. Hapa ni nusu, kwa tutahakikisha mpaka hapa kati tuna 2 kama na robo. Tuwe tuna 2 na robo nyingine, ama jumla kuu iwe 4 na robo. Baada ya hapo hili litakuja kwa huku na tutahakikisha tuwe tuna 2 na robo ili kuweza kukamilisha 6 na nusu. Tutapima. Kwa hiyo ukipima hapa katikati ya marinda unatakiwa na 6 na nusu. Kwa hiyo kuanzia hapa hii point na hapa na 6 na nusu, huku sehemu ya zipu na huku sehemu ya kuungia. Kwa hiyo hiki ni kipande cha nyuma cha pili, kipande cha nyuma cha kwanza hiki hapa. Kwa hiyo unaweza kuona picha vizuri inavyoonekana. Kwa hiyo huku ni nyuma, utaunga hii sehemu yako, utaweka zipu vizuri, utachukua na cha mbele ambacho ni hiki hapa, utakiweka kwa hapa juu. Kwa hiyo nitakwenda kuyashona haya marinda vizuri, kisha tutaangalia pati inayofuata. Nitashona vizuri na kuyanyosha vizuri, halafu tutaangalia pati inayofuata mbeleni kama tutaunga belti, tutaweka na zipu ama kama tutaunga kipande cha juu. Asanteni, kama kuna swali lolote usisite kuuliza.